Kajala mimi katika watu ambao labda amedate nao Harmonize, naweza nikasema Kajala ndio ashawahi kunisaidia kwa sababu kuna siku nilimpigia simu bro, nikamwambia da bro, siko sawa, uko sehemu gani? Kwa sababu muda wote yeye waga anatembea na vitita vya watu.
Vitita vya watu kwa maana gani?
Amechikichia kwamba mpaka upige simu ndo utapata haki yako.
Ndio utapata hela.
Umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo nikampigia simu, mzee wapi?
Anatembea na mpunga.
Akaniambia niko, sijui ilikuwa ni Tips, sijui ilikuwa ni wapi. Tunaelekea sehemu fulani, basi tokea. Nikajivuta na kikao changu nikafika. Kabeba na mzee ndo nimefika. Ah, basi mimi sasa nilipofika wao ndo wanatoka tena, kuna sehemu wanaelekea. Nikamwambia bana nisogee hapo basi mzee wangu. Ah, akanambia tutakutana hapo mbele. Nikamwambia nisogee hapo, mimi siwezi kuongea mbele ya mwanamke kwamba mimi sina hela. Sasa naongeaje mbele?
Ah, inabidi atoke pembeni.
Ndio.
Mimi nataka nisogee hapo unaposogea, ila
Ndio.
Tuongee mtu mbili.
sasa Shem Kajala akageuka akaniona mimi hali yangu ilivyo.
Eh.
Kwa akaenda kwa pale kwenye kile kile kitita cha msela,
Akajua anataka
Eh.
akachota 20 akanipitishia dirishani. Da, shukrani sana Shem Kajala, mimi nashukuru Mungu.
20 elfu ishirini au milioni 60.
20,000.
Ni 20,000. Ni 20,000. Nikaweka mimi nashukuru kwa sababu si ndo maisha, maisha ni bro, mjanja ni kuvuka, ujanja ni kuvuka leo kuiona kesho.
Ndio, ndio.
Right? Lakini pia inategemea kesho unaionaje ukiwa nani. Right? So
Kwa hivyo kula buku 20 ukachimba.
mimi nikachimba, nikapita zangu Kishieli kuchukua kidebe nini? Maisha yanaendelea, nikafuata walipo.
Da.
Maisha yanaendelea.
Alikutoa lakini ulivyofuata.
Angela wakati anatoka Konde Gang alisema kwamba ni kuna sauti ambayo ilivuja. Akasema kwamba ujue mimi nimeondoka, lakini pia hata Ibra mwenyewe sasa hivi anahangaika, anatafuta watu wa kumsaidia waweze kulipa pale anataka kutoka. Katika majina ambayo yamekuwa akitajwa pia kwamba ulishie kuwatafuta ili kama vipi wakusimamie ni pamoja na Fred Vunjabei. If that's true, Angela aliongea na bila shaka sauti hiyo ulikutana nayo akisema kwamba nawe pia uko na mpango anataka kuondoka kwa sababu Konde Gang pale hapana msaada. Means kwamba ulishakuwa na plani za kutaka kutoka Konde Gang before hamjafika hapa mlipofika sasa hivi.
Before hapana. Kipindi ambacho alitoka Angela sio haukuwa muda sahihi, na mimi kwenye akili yangu haikuwepo kwamba naweza nikaondoka sasa hivi kwa sababu bado kuna vitu nilikuwa najiona ni bado sina. Right? Unajua mtu mpaka ku prove kwamba sasa hivi mimi niko sawa, naweza kusimama, naweza kufanya chochote.
Sure.
Ni kuna vitu inabidi ujihakikishie kwamba mimi hapo niko sawa, hapo hawezi kunitetelesha mtu, yani hawezi kuniambia chochote, right? Na mpaka hapa tulipofikia sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa lengo langu haikuwa kutoka, lengo langu ilikuwa ni kusuluhisha, kuweka vitu vikae sawa. Lakini viliposhindikana, binadamu hauwezi kuwa na njia moja kwamba unaamini hiyo hiyo njia basi ni hiyo hiyo tu. Unatakiwa ishi kutokana na situations za maisha zilivyo.
Si ndio?
Yeah.
Mzee Vunja ulimcheki?
Mimi mzee Fred Vunjabei ashanisaidia. Kwa sababu kuna siku, kuna kipindi kuna vitu vyangu vilitakiwa viende alafu vikawa havijawa sawa. Kwa hiyo nikamfuata nikamwelezea situation yangu kwamba niko na moja na mbili na tatu, right? Lakini sio kwamba eti alikuwa anataka kunisign kwenye muziki, hapana. Lakini kunisaidia ashawahi kunisaidia kwa sababu mimi nilimjua Vunja Bei, kuna vitu vingine viko behind. Kwa hiyo acha tuenye mtu nilijuana naye, ni faza wangu mzee Vunja Bei.
That's good for the game.